Aki Mungu nibariki na bibi yaki, nimechoka kujipikia haki.
God have mercy upon us.
Nimechoka kupika. Aya, na ugali bado inaiva wewe. Alo, ugali inaiva. Hii actually iko sawa hii. Hii iko sawa. Wacha nipeleke ikaland. Na inaland wapi kwa sinia namna hiyo. Next patient. Weka kitunguu hapo, kisha anachanganya na kazini yake mafuta, alafu naweka sister yake nyanya. By the way, kitunguu, nyanya na mafuta zinakuanga relatives. Alafu mi kama mwanaume nakulanga sukuma ndio niweze kusukuma maisha. Unaipatia some few seconds kisha zimeshaiva. Hizi ziko actually hata napika nyanya boilo. Nyanya boilo yangu naona imeshaiva. Pia hizo nazipeleka zina land. Aha. Wacha nionje nyanya boilo. Hello.
God have mercy
Nyanya boilo iko sawa. Next patient. Hii sufuria bado ndio inachemsha maji. Na siwezi waste tulwaya. Unaipatia dakika mbili tatu. 2, 3, 4, 5, 6. Maji ya kuoga iko sawa. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume uoge before ukule.
God have mercy upon us.
Guy. Yaani hivi ndio nakaa nyuma niko flat hivi. Nikaa nikizaliwa haki nilipigwa randa, but bado niko randa. Guy. Yaani nimeoga na maji yenye nimechemshia kwa sufuria yenye nimepikia ugali na sukuma. Nikatoka bafu kama nimeshikana na sukuma na ugali. Oi.
God have mercy upon us.
The very next evening.
Hello. Yes, Sir Patrick. Yes, so you want to join the online business? Okay, no problem. As I told you, you'll be making 20 to 40,000 in a week. Why was it? Don't worry, you'll be making. Yeah, you want to join today? Yes. I'm in the office. I'm in the office. Yeah, our office are located in Hill Park Hotel. Hapana, yeah, but now see, niko hapo chini kwa ofisi. I'm just taking. So, sorry, I'm just taking a cup of coffee. Sasa ndugu yangu. No problem, no problem. Yeah. Niko kwa Hill Park Hotel hapa chini. Yeah, no, yeah. Yeah, I'm coming right now, right now. 2 minutes, 2 minutes, I will be there. Sasa, no problem. What? Huu client sasa, huyu ni saa ngapi ananipigia simu na huyu client? Wacha niende nikamuone.
Siliacha kufuli moja kwa hii mlango. Ai, landlord ashanifungia mlango. Ai ai. Hello Mr. Director. Say hello. Hello?
Hello?
Mr. Director, saizi ni siku ya pili na ulikuwa umetuambia vizuri ati hii kitu inaenda kurudisha pesa siku ya kwanza. Saizi mimi nilichukua pesa zangu za kulipa rent nikaweka hapo kwa hiyo biashara. Saizi hakuna pesa yenye naweza lipa nao rent. Mimi nilikuwa nataka unisaidie. Kama unaweza nirudishia hizo pesa nilipe nao rent saizi.
Ai, hapana, pesa ziwezi rudi. Ukisha register hakuna pesa inatumango, unasikia? Lazima unatia bidii, una invite watu wa join. Wakisha join ndio unapata 20%.
Sasa ubaya na invite watu na hakuna mtu anataka kujoin.
Ai, hakuna mtu anataka kujoin aje ndugu yangu? Hii kazi
Kila mtu anasema ati hii kitu ni scam.
ati kila mtu.
Eh.
Kwani ume invite watu wangapi wa join business ndugu yangu?
Nimeinvite watu 50.
Watu 50?
Eh.
Ndugu yangu you are very lazy. Kenya iko na watu over 20 million. Huh? Unafata una invite kama watu 1 million hivi ndio sasa fanyaje ndugu yangu?
Eh.
Invite kwanza watu more than 1 million ndio sasa unipigie kazi, unipigie simu sawa?
Sasa nita invite wale
Waacha kuniambia tumeinvite watu 50 na waku, wacha kuwa lazy, fanya kazi wewe. Invite wote, invite watu 1 million wakatae, sawa sawa?
Mr. Director, mi nimefungiwa mlango saa hizi na hakuna mahali naweza toa pesa. Hiyo pesa nilikupatia nilikuwa pesa ya kulipa na rent. Unahitaji saa hizi.
Hapana ndugu yangu, in order to make money in this country you must sweat, sawa sawa? You must sweat ndugu yangu.
Okay, basi niko na ombi moja.
Gani hiyo?
Kutoka asubuhi sijakula kitu. Unaweza nitumia 200?
Ati?
Nasema kutoka asubuhi sijakula. Unaweza nitumia 200?
Sikusikii vizuri ndugu yangu, nikaa network iko na kasoro.
Nasema unitumie 200, 200.
Sikusikii, nasikia tu jina mbili. Mbili imefanya nini ndugu?
Mr. Director anasema kwa unaweza nitumia 200, 200 bob.
Mbili, nasikia tu jina mbili. Mbili imefanya nini? Ati tu mbili. Wacha ndugu yangu tutaongea baadaye juu sasa ni kana tu kinapotea ndugu. Nasikia unasema tu mbili.
Nasema hello.
Halo.
Nasema nitumie 200. Nitumie shilingi 200, 200 bob.
Halo ndugu yangu, acha tuongee baadaye. Sasa niko meeting Lavington.
Nasema unaweza nitumia 200.
Niko na madirector na ngoja ndugu, tafadhali nakupigia baadaye, niko meeting.
Hello.
Yes sir, I'm coming. No yeah, 2 minutes I'm coming.
Hello.
Yes sir. Ndugu yangu acha tuongee baadaye. Une ananiambia hajaanza kupata biashara, si hajaanza kupata clients. Mi kwa hii biashara nimekaa for 2 months. I mean for 1 year sijapata client hata moja hapa hivi. Hai. Anadhani hii biashara ni rahisi ya online. Ni atie bidii. Me I'm just trying to fake it until I make it. Alafu ananiharibia hapo usingizi. Acha niendelee kuenjoy my night. Blanketi niko na moja na ni sufuria.
Day 2.
Sasa unasikia Jonte manze?
Za kwako. Za kwako.
Nipe hadithi
Mimi nakwambia tuko kwa line bana Jos, na nakuangalia kijiko sina.
Wawili. Za kwako wa shule.
kabisa.
Brother ni kwamba ulipe school fees. Sasa unacheki huko ulikuwa na balance kwani?
Wewe.
Kidogo tu.
Unapeana pesa saa hii bro.
Za kwako.
Eh? Ai mwalimu kwa
Wewe acha ujinga, mbona niangalia hivyo? Si unipatie pesa.
ati pesa. Ai kwani mwalimu kwani tuliongeaje? Sasa kwani tena umenigeuka? Tulisema babangu akituma pesa nitakupatia mwalimu. Tuliagree wiki yote nisome, pesa zikitumwa nitakupatia.
Wewe kijana, vitu naongea mimi sielewi.
Mwalimu tuliagree.
Kama huwezi toa pesa toka.
Nitokeaje mwalimu, sitaki kutoka kwa darasa kusoma. Acha nisome ile somo ya physics peke yake. Juu mimi yenyewe mimi napendanga physics, eh? Napenda physics sana. Ama ni aje Jonte, hata Jonte anajua. I love the physics.
KADUSKO, wacha ufala hapa, tuko kwa dinga hapa hivi.
Eh?
Tuko kwa gari.
Tuko kwa gari.
Lipa, huu ni makanga, mpe pesa yake.
Wewe kijana unaniharibia wakati. Kama toa pesa na utoke, unasikia?
Lipa fare.
Usi Mr. Kenovia.
Nikushukishie hapa.
Hapa si shule hapa.
Hapa walai sikuwa najua pole.
Nikushukishie hapa.
Lipa.
Utoe pesa.
Hai brother, tuko kwa ndani ya
We lipa jo, hapa ni kwa mat.
Nadhani mimi nadhani tuko ndani ya class, unajua kwa class tunakaanga nao na kuanga deskmate. Na sasa bado naona tumekaa tu na wewe.
Sasa ndio nakwambianga hizi vitu zenye unatumia wachana nazo, wachana na.
Mimi nakwambia zangu zimeshika. I should say no to drugs.
Wala wewe achana.
Hata huyu jamaa zake zimeshika. Huyu wacha hata kwanza nimnyang'anye hii.
Hata huyu. Wacha kutumia hizi vitu bro. Zinaharibu future yako wala.
Anakwambia hiki kyake kiko sawa ndugu.
Wacha ujinga.
Wacha nimemtoa na hajasikia.
Atume mtu anajasikia.
Bado nadhani yako nake.
Na pia uko nacho.
Si ndio hiki kiangu?
Kiko wapi?
Ndio hiki.
Ala.
Kuongea kutoa.
Kijana wala zako zimekuharibika.
Hata uzake zimeshika, unasikia bado hajaiweka chini, bado anaivuta.
Na uko nayo.
Hata ndugu yangu chukua, bado kuna ingine, chukua.
Mimi sitaki mimi.
Acha nikuchukulie.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Chapa kitu bro. Brother, manze kwa hii gari zinashika ziko fiti.
48 hours later.
Walai trust me, siwezi kudanganya. Ni venye nimepanda Uber, na hii Uber inaenda mbio. Walai babes, kudanganyi, si unanijua? Lakini babe kuna shida moja imetokea. Si ulikuwa umenitumia 250. Sasa mtu wa Uber amesema fare ni 500. Walai sikudanganyi. Sasa itabidi umenitumia so tatu niongeze.
Halo, nyamaza, mimi ni pastor, nyamaza kwa jina la Yesu Kristo.
Mwizi, mwizi.
Halo, anadanganya kwa ndani ya matatu.
Sasa nipe simu yangu.
Fare hata ni 20 bob.
Nipe simu yangu.
Hakuna Uber ameingia kwa ndani ya matatu, anataka umtumie pesa akule.
Uongo.
Usimtumie, huyu ni pepo imemuingia.
Wewe nipe simu yangu.
Nyamaza kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni pepo iko ndani yako msichana.
Unyamazi.
Halo, usimtumie, anataka kula pesa zako. Usitume kitu. Halo.
Hello babe, usimsikize ule wazimu. Sasa una amenikatia simu na ni wewe.
Amen, inafaa kukata hiyo simu. Kwani unataka kukula pesa? Kwani unataka kukula fare?
Pia lazima tukule.
Wewe wacha mambo yako. Unadanganyana na pasta kwa hapa. Si uko ndani ya matatu alafu unasema uko ndani ya umbo, I mean Uber.
2 days later.
Jonte. Mimi nakwambia kuna venye ningevuta kingine.
Eh,
Unaniambia nivute kingine lakini brother mimi nakwambia kikisha sink kwa kichwa.
kimeshika.
Kimeshika brother, mimi nakwambia jana kuna bangi fulani nimevuta.
Eh,
Jana mimi nakwambia sikuwa fiti. Unasikia nilivuta hivi alafu nikaenda nikapanda gari.
eh.
Unasikia nile nimekaa ndani ya gari nimekaa karibu na dirisha. Naangalia hivi nje brother, naona vitu zinarudi na nyuma.
Mahali umetoka sasa.
Manzi naona vitu zinarudi na nyuma, naona gorofa imerudi. Niko na stage imepita vua, watu wa nduthi huo, nikashindwa rada.
Eh, eh.
Mbona vitu zinatoka pali ninaenda?
Mm.
Nikamwambia makanga hebu simamisha hii gari juu kusema kweli brother nilikuwa naenda wapi sasa?
Juu kama naenda tao na vitu zinarudi nyuma, si nikumaanisha pia tao imerudi nyuma tao wenyewe.
Eh.
Nikamwambia makanga simamisha hii gari, acha kunipitisha tao bana. Juu tao tumeacha nyuma alafu bado tunaendelea na safari. Simamisha hii gari. Mimi kuna venye makanga angenipitisha.
Unajua makanga wanakuanga hivyo. Alikuwa anataka kupitisha tao ndio akulipisha pesa tena ya kurudi tao, lakini wewe ukachangamuka.
Manzi, ai, siwezi lipa mara mbili mimi.
Wewe ulichanuka.
So brother, mimi nikadondokea nikashukia hapo hivyo.
Ulichanuka na ukapa.
Nikavuka barabara, nikapanda sasa Nissan yenye narudi pali nimetoka. Unaona pali tumetoka.
Eh, eh.
So nikakaa kwa dirisha brother. Tena nikiwa hapo kwa dirisha, naona vitu zinarudi pali nilikuwa naenda, nikashindwa hata ni gani.
Eh?
Kwani tao imeniamuliaje brother? Mimi nikamwambia makanga wewe nisimamishe hiyo safari sitaendelea nayo.
Utaenda tao siku yenye itatulia.
Juu tao pia iko na kielele, kwani hizi kapali pamoja lazima make movement.
Ina mama.
Ai, mimi nikatoka hiyo gari nikatembea nikaenda home nikaenda kulala, sikuenda tao.
Eh?
Mimi tao nilisema nitaenda siku yenye itasettle ikae place moja.
Eh?
Ai, mi brother, mi hiyo maisha mi siwezi.
Yaani tao iko inatulia.
Tao manze ina move move aje.
Kutembea tu.
Lakini usikuwa na wasiwasi brother. Eh bro. Bro, kwani unahama?
Day 3.
Habari zenyu?
Ah, mzuri sana daktari.
Oh, habari yako.
Mzuri sana daktari. Kwa majina naitwa Jonathan Kiptanoi.
Pastor Kadusko.
Pastor.
Kwani uniform yako iko wapi?
Nilinyang'anywa na ule pastor mwenye nilikuwa naye kwa line.
Baya kwani.
Nakwambia kuna kitu imetendeka daktari. Nilipokuwa nikiteremka stairs nimeonyeshwa na roho kitu.
Na
Kuna kitu nimeonyeshwa.
Roho amekuonyesha nini? Roho amekuonyesha maisha yangu.
Hold.
Pep.
Baba, huyo amenigonga.
Kwenda huko nani baba yako?
Na babako, wewe ni pepo.
Kwenda huko pepo mbaya wewe. Toka huko nje.
Wewe ni pepo, toka nje.
Pastor ameniacha na pepo kwa ofisi yangu. Pastor rudi! Pastor ameniacha na pepo